Shoprite.
Gari ipi? Wewe ni nani unaongea? Eh? Ah, Shauri. Kwa sijakuelewa. Kwa hiyo si unaongea na nani? Sasa nyinyi wote sio madereva. Mama ameshaondoka.
Namfahamu. Anaitwa nani? Male, eh? Male. Wapi? Pediatric. Pediatric, eh?
Wema, naomba kasaidie kuwakabidhi hata wakina mama kwa ajili ya
Msaada wa Wema kwa ajili ya wanawake.
Kwa watoto wote ambao wako hapa, Mungu aendelee kuthibitisha na maisha yenu. Mungu awabariki sana.
Kuona wagonjwa, ninasema kwamba.
Kuwaona na pia tukafahamiana, tukajuana, huwezi jua bwana, au sio? Yes, lakini pia nakuja hapa kama founder, mimi ni mwanzilishi wa taasisi ya Nasimama na Binti. Hii ni taasisi ambayo iko maalum kwa kuangalia changamoto za mtoto wa kike anazopitia. Hizi changamoto zinamkosesha mtoto wa kike kufikisha malengo yake. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mmoja wa miongoni mwa msafara, lakini pia nikasema nisije mikono mitupu, na sasa hivi tuko katika uchangishaji wa pedi, taulo za kike. Najua ni changamoto kubwa ambayo wanawake wanapitia, kukosa taulo za kike pale ambapo wanaingia hedhi. Kwa hiyo mimi kama Wema, on behalf of Nasimama na Binti, tumeleta taulo za kike zisizopungua 1000 kama mchango wetu. Naombeni mpokee mchango huu, naombeni mpokee pedi hizi kwa roho moja. Tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kushirikiana, na nashukuru sana, asanteni sana, nawapenda sana.
Ali Piala, naomba nisaidie wawakilishi watatu, tambua. Basi mkipokea mashine mnakaa kwa pembeni ili baadaye muweze kupata picha ya pamoja. Basi wakishapata watapiga picha pamoja, lakini pia uongozi wa Alex umeandaa utaratibu mzuri jinsi ya kuwafundisha namna sahihi ya utumiaji wa hizo mashine. Basi mtakapokuwa mmepata, mtabaki msiondoke katika viwanja hivi ili tuweze kuwapa utaratibu mzuri na maelekezo thabiti jinsi ya utumiaji wa mashine kwa ajili ya kuweza kutumia. Mambo ni mazuri, mambo ni burudani. Unaweza ukaicheki afya yako ukiwa nyumbani. Ukiona hali haijakaa sawa, basi karibu Alex kwa ajili ya kukuhudumia. Tupo kwa ajili yenu. Muda. Asante sana. Basi huyo ndiyo msimamizi au aliyewakilisha timu nzima ya kikundi cha kwanza, naye anapokea jezi yake vizuri kabisa, tayari kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi, maana mazoezi ni nusu ya matibabu. Ukiwa ni mtu wa mazoezi, afya yako inaimarika mahali ulipo, nawe utakuwa magonjwa nyemelezi hayakukuti kila wakati. Mpira ni mzuri kama tunavyoona amepokea kwa niaba, basi yeye ataweza kuwapa wengine. Tuombe wale wana mpira wengine na jezi zenu, mnaweza mkapita hapo, mwakilishi wenu atanani, mnaweza mkajipanga. Wote wachezaji mpira, niombe tupite kikundi cha pili. Asante, naona na watoto wako mstari wa mbele kwa ajili ya mpira.
Timu yako ni ipi? Uko wapi? Natakiwa usije peke yako. Kocha yule yuko wapi kocha?
Kocha, kocha, kocha. Asante. Namna hiyo.
Onyesha mbele Neema.
Hilo ni kundi la pili, ni kundi la pili. Safi sana. Ningekuwa mimi ningevua nilioivaa, ningevaa niliopewa leo inahusu. Ningevaa ili nikipiga picha. Kundi la tatu haraka haraka bila kupoteza muda. Kundi la tatu, kocha pamoja na timu yako. Wachezaji wa kundi hili ambalo linapokea kocha, wachezaji wako wako wapi?
Basi simamieni hapa mpige picha na baba.
Haya, tuna kumbukumbu.
Okay.
Tunatabasamu basi. Mbona jezi ni nzuri namna hiyo? Mpira gani?
Namna hiyo. Asante sana. Safi, naendelea kuwapa kwa niaba ya wengine. Basi utakaposhika ukifika shuleni utamkabidhi na mwenzio. Bila shaka Alexia ipo kwa ajili ya kukupa elimu zaidi pia. Matumizi yake najua yanajulikana, lakini tutawafuata Mkuranga pia kwa ajili ya elimu zaidi. Watoto wazuri, tutabasamu basi. Mambo ni burudani kabisa. Hapo wakati Wema anaendelea kukabidhi taulo, hali kadhalika zile vyandarua pia vita. Basi na Bi Neema naye atakabidhi vyandarua, maana yake shule na malaria haviendani. Tutaugua, tutashindwa kufaulu vizuri. Nao ni rahisi sana. Sema chipsi, sema Wema. Sasa nasema tutakupenda daima Wema, ulipo tupo. Asante kuona na sisi ni watu pale kwa ajili ya kuwapa takabidhiwa vyandarua. Naona wanaendelea kujipanga namna vizuri jinsi ya kukabidhi. Mwakilishi kasogea mbele kwa ajili ya kupokea vyandarua. Nakabidhi vyandarua vizuri namna hiyo, kinakabidhiwa hicho kama ishara, lakini na vyandarua vingine vitapewa kwa ajili yao. Zoezi linaendelea. Basi wakati huo zoezi hilo linaendelea. Asante. Vyandarua vinaendelea kutolewa kwa ajili yao. Watoto wamefurahi kweli kweli, wanasema Alexia, wewe umetugusa mpaka tumeguswa. Neema Ministry kutoka Dubai mpaka Mkuranga. Mambo ni moto. Kutoka Dubai mpaka Mkuranga, piga kelele. Leo na Wema live nimemshika bega ina huu. Safi kabisa, ni burudani. Naona mambo yanakuwa burudani pale kabisa, wakiendelea wakiwa na nyuso za furaha. Hawa watoto wameninong'oneza leo, wamesema hizi ni division 1. Tutakuja kutoa ushuhuda, maana mmetugusa nasi tutawagusa kwa matokeo, tutawafurahisha, tutawaonyesha show.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.